Ilitakiwa 96. 96.
Lakini si tulienda pamoja?
Hatujaenda vizuri.
Awali tulikuwa tunaenda pamoja.
Hapana, kuna jambo halijakaa vizuri. Sasa tumalizie hela iliyobakia. Piga makofi mengi. Asante studio. Kipangula na kusikiliza. Imekamilika? Bado shilingi ngapi? Bado shilingi ngapi? Jamani, haondoki mtu na deni. Kuna watu nimewashikilia pale mbele. Hawatatoka mpaka fedha ipatikane. Kama fedha haipatikani tutaendelea kuwashikilia hivyo. Ila nawaruhusu kuendelea kufanya mjadala, mjadiliane namna gani mnapata hiyo pesa. Hiyo haizuiliki. Anatoka mmoja tu. Mmoja tu anaweza kaenda kama kuna watu wa kuwapigia simu. Lakini kama ni mjadala tujadiliane hapa na fedha ipatikane hapo. Sasa niwalete Kilimampimpwi wakati Isangu unajiandaa. Kilimampimpwi mko 21. Njoo studio, lete Kilimampimpwi. Kilimampimpwi oye! Kilimampimpwi pamwanya. Hawa watu kule kwao wako wengi sana, idadi yao ni 21, lakini wako watatu. Rafiki yangu hapa, shemeji yangu wewe. Imekuwaje? Unajua ukimpa nafasi huyu shemeji yangu ajieleze, atakushinda tu kwa namna yote. Anajitetea sana, anakimbilia kungoja, usiweke kwanza. Tufuate utaratibu. Usiweke kwanza, twende polepole. Twende polepole mzee wangu. Twende polepole. Huku mko idadi yenu ni 21. Lakini naona watatu. Nini kimetokea?
Kigangoni. Nasema samahani mshereheshaji, kumetokea dharura nyumbani.
Jamani, na mnakumbuka siku ya Harambee aliwahi kuja na sababu, leo hakosi tena sababu. Kuna shida gani?
Mshereheshaji, naomba unihurumie, sio kwamba mimi ni
Sio mimi.
Mbele ya paroko kwamba ni jambo ambalo ni halisia. Tumekuja tukaona sio vizuri tukashindwa kukubali wito. Kwa maana tumetokea hata watu watatu kwa niaba ya wenzetu.
Lakini kama mmekuja na kitu tunachokihitaji wala sio mbaya. Sawa, tuanze sasa. Kwa idadi yenu 21, Kipangula hesabu ni shilingi ngapi? Usiweke kwanza. Mbona unakimbilia kuweka? Yaani 100,000, 126,000. 126,000. Haya, tuanze kuhesabu 10,000 ya kwanza. Ashike, aweke kwanza. 10,000 ya kwanza. Vigelegele kwao, vigelegele. Asante sana. 54,000. Tunaomba 54,000 kwanza tuwekee kwenye kikapu. Na kiongozi kumbe uko hapa. Walitanguliza 20,000, kwa hiyo leo wanamalizia iliyobaki elfu ishirini na ngapi? 34,000, sio? Naam. Hapa 30,000, 35,000. Huyu sadaka ameshamaliza. Wewe maliza sadaka yako bwana. Chukueni mnapofichaga mama, chukueni hela hapo haraka. Mnaekaga gorofani hapo. Chukueni hiyo hela. Mama, watu wanakuona mama, wote hao wanakuangalia. Sogea Kipangula muone na kamera iko pale. Kamera mama inakuonesha kabisa utoe chochote. Kamera ile pale, unaona kamera? Hiyo ni maisha yako kwa tunaangalia, hadi wajukuu watakuwa wanaangalia kwamba hukutoa chochote. Changia tofali mbili mama. Weka tofali mbili tu. Weka tofali mbili mama. Tofali mbili msaidie. Mwenyekiti, msaidie mama. Mwenyekiti anamsaidia. Kipangula, mwenyekiti anamsaidia mama. Walau tofali mbili, asante sana. Walau tofali moja mbili, kila mtu ajenge kwa staili. Tupigie vigelegele, kila kitu kimekaa sawa. Sasa niwaruhusu tuimbie wimbo wenu mmoja. Karibu.
Siku zote. Mungu wetu ni pendo, yeye kutupa upendo.
Yeye katupa upendo, pendo la agape, tupendane siku zote. Mungu wetu ni pendo, yeye katupa upendo, pendo la agape, tupendane siku zote. Ni upendo, ni upendo, ni upendo, tupendane siku zote. Hauna chuki, upendo huvumilia, hauoni mabaya, upendo.
Tuongeze makofi kwa ajili yao.
Yeye katupa upendo, pendo la agape.
Basi asante sana, asante sana Isangu. Hamna baya Isangu, hamna baya, hamna hivi. Studio warudishe Isangu. Wakati huo.